Mambo vipi? Karibu kwenye Celeb Profile, na leo tunasimama na moja kati ya waanzilishi wa mtandao maarufu unaopendwa na vijana wengi sana duniani. Si mwingine ni Mark Elliot Zuckerberg. Amezaliwa tarehe 4 Mei mwaka 1984, ni mjasiriamali Mmarekani anayejulikana kama mwanzilishi mwenza wa tovuti maarufu ya urafiki mtandaoni ya Facebook. Alianzisha Facebook pamoja na marafiki wenzake akiwemo Dustin, Eduardo pamoja na Chris wakati wakihudhuria chuo kikuu cha Harvard. Zuckerberg ndiye afisa mkuu mtendaji wa Facebook. Amekuwa mada tata kuhusu asili ya biashara yake hiyo ya mtandao wa Facebook. Time Magazine imemworodhesha Zuckerberg kama ni moja kati ya watu mashuhuri zaidi duniani mwaka 2008, lakini pia aliorodheshwa katika kitengo cha wanasayansi mashuhuri wa mtandao wake ambao ulinogeshwa na vijana wengi zaidi duniani, na alipelekwa katika hatua ya 52 kati ya watu 101 kufikia Januari mwaka 2010. Mark Zuckerberg ndiye mfanyabiashara aliyejijenga mchanga zaidi mwenye thamani ya dola bilioni 1. Mpaka kufikia mwaka jana yuko katika listi ya mabilionea 10 duniani akiwa na utajiri wa dola bilioni 44.6. Alizaliwa White Plains, New York na kukulia Dobbs Ferry. Alianza kuunda programu alipokuwa katika shule ya kitengo cha kati. Alifurahia kuunda programu ya kompyuta mapema na hasa zana za mawasiliano na michezo. Kabla ya kuhudhuria Phillips Academy, Mark alienda shule ya Hudsley High School katika shule ya pili yenye ufaulu sana katika masomo ya kale. Alihamia pia Phillips Academy ambako alizama katika somo la Kilatini na pia aliunda programu ya kuwasaidia wafanyakazi katika ofisi ya baba yake ili kurahisisha mawasiliano. Akaunda toleo la michezo la Risk na programu ya kucheza muziki itwayo Synapse iliyotumia wangafu na kujifunza tabia ya kusikiliza kwa watumiaji. Microsoft na AOL zilijaribu kununua Synapse na kumwajili Zuckerberg, badala yake kuelekea chuo kikuu cha Harvard ambako alijiunga na AFA na kikundi cha wanafunzi cha Wayahudi. Chuoni alijulikana kwa kukariri mistari kutokana na mashairi ya kale. Alivumbua Facebook katika chumba chake cha kulala cha Harvard Februari 4 mwaka 2004. Wazo la Facebook lilimwijia toka akiwa Phillips Academy, ambapo kama kawaida vyuo pamoja na shule nyingi ilikuwa na mazoea ya siku nyingi ya kuchapisha kitabu cha kila mwaka chenye picha za wanafunzi wote. Kitivo cha wanafunzi kilijulikana kama Facebook chuoni hapo. Facebook ilianza tu kama jambo la Harvard alipoamua kuieneza Facebook katika chuo kingine na kuomba msaada kutoka kwa Dustin, mwakilishi katika chumba kimoja hapo chuoni. Kwanza aliamua kueneza Facebook katika maeneo mbalimbali ikiwemo Stanford, Columbia, Cornell pamoja na Yale, na kisha kwa shule nyingine zilizokuwa na mawasiliano ya kijamii pamoja na Harvard. Alihamia Palo Alto, California, Marekani pamoja na Moskovitz na baadhi ya marafiki zake waliamua kukodisha chumba kidogo ambacho kilitumika kama ofisi yao ya kwanza. Wakati wa kiangazi alikutana pamoja na mshikaji wake wa karibu Peter, amewekeza katika kampuni yake. Walipata ofisi ya kwanza wakati wa majira ya kiangazi mwaka huu 2004. Kikundi kilipanga kurudi Harvard kabla ya majira ya baridi, lakini hatimaye akaamua kubakia huko huko California. Hadi leo yeye hakuwahi kurudi chuoni kama mwanafunzi. Septemba 5 mwaka 2006, Facebook ilibua Newsfeed, huduma ya kuonyesha nini marafiki wako walikuwa wanafanya katika tovuti. Waliona Newsfeed kama kitu kisichohitajika. Mei 24 mwaka 2007, Zuckerberg alivumbua Facebook Platform, jukwaa la maendelezo kwa kujijengea vipengele vya kirafiki ndani ya Facebook. Mark Zuckerberg amebarikiwa kupata mke pamoja na mtoto mmoja ambaye asilimia kadhaa ya mali yake ametenga kwa ajili ya mtoto huyo. Yeye pamoja na mke wake Priscilla Chan wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana-inspire vijana wengi sana duniani kujiingiza kwenye masuala ya ujasiriamali ikiwemo mitandao mbalimbali ya kijamii. Oktoba 24 mwaka 2007, Facebook Inc iliuza asilimia 1.6 ya hisa zake kwa Microsoft Corp kwa dola milioni 240. Mark Zuckerberg ni moja kati ya watu ambao wanahesabika kuwa na fedha nyingi zaidi ukilinganisha watu kama kina Bill Gates ambao wana dola bilioni 75, Warren Buffett kutoka Marekani, na nafasi ya sita ikishikwa na Mark Zuckerberg akiwa na dola bilioni 44.6 kupitia mitandao yake ya Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp. Na leo tumekwenda kusimama na mmoja kati ya waanzilishi wa mtandao wa Facebook, Mark Zuckerberg.